Leo sio ile mliyoikuta mwaka 2017. Jipigieni makofi la Kojani. Nataka niwaambie kipindi kile niliyokuta hapa hakukuwa hivi, lakini mlikuwa na wawakilishi ambao walikuwa hawezi kuleta maendeleo. Leo tunakutana hapa, kumbe ni kwa sababu mwaka 2020 mliamua kumleta mtoto wenu mliyemzaa wenyewe, mmemsomesha wenyewe, mmemfundisha kazi, mmemtuma akafanya kazi duniani huko. Leo ni naibu waziri wa fedha, anafanya kazi nchi nzima, Jamhuri yote ya Muungano wa Tanzania, pamoja na Kojani ameibadilisha. Kojani wewe, Chande oye! Kwa hiyo na sisi mmeuandaa mkutano huu kuwapa habari na vyama rafiki, na mimi nataka niwashawishi vyama rafiki, tunahitaji maendeleo ya Kojani, maendeleo ya Kojani kwa namna ambavyo tumeona, tumejifunza na tulipo, yataletwa na Chama cha Mapinduzi, CCM oye! Mheshimiwa Nabi Chande nafanya naye kazi, nimekuwa naye bungeni miaka 5 hii. Kwa nafasi nilionayo, Mheshimiwa Chande nilikuwa namuita, tunamwambia kule Ruangwa unahitaji madarasa 4 na kutuma fedha huko. Sikujua kama na huku nako Kojani analeta mahela pia. Sasa nataka niwaambie, leo tunapokuja hapa tunamuona Chande kuwa ni lulu Kojani, dhahabu yetu Kojani, na dhahabu hii mmeitengeneza wenyewe, hakuna sababu ya kumwacha. Tunapokuja kumwombea kura leo na kuanzilisha mbio hizi kwenye jimbo hili ambapo yeye atapita kila mahali na ataanza kusema hapa leo, nataka niwashawishi wana Kojani kuendelea kumwamini Chande wetu, ashirikiane na mwakilishi wetu, wakatuletee maendeleo Kojani. Mbunge wetu oye! Mwakilishi wetu oye! Kojani oye! Salamu hizi ziwafikie wana CCM, muendelee kuwa balozi, mkisemesha chama chenu, mkiendeleza chama chenu, muelimishe wengine ambao wanahitaji kujua kwa nini leo tunaamua kuwachagua viongozi wa CCM na hapo jimboni Mheshimiwa Chande. Ndugu wana Kojani, nawaambia wana CCM, nawaambia na vyama vingine, kama mnataka maendeleo, maendeleo yataletwa na mbunge Chande, mwakilishi Chande Ali Ali. Kwa nafasi ya diwani, wote mnajua, kila mmoja kwenye sheria yake, kwenye kata yake. Chama cha Mapinduzi kimewaletea madiwani bora kabisa. Chama cha Mapinduzi kimeleta madiwani watakaoleta muunganiko katika kufanya kazi. Madiwani hawa kupitia baraza lao la madiwani watafanya kazi pamoja na Mheshimiwa Chande na Mheshimiwa Ali Ali. Ukichanganya tutapata ugumu kidogo muunganiko huo, pamoja na kuwachagua madiwani na wabunge kama nilivyosisitiza kule juu kwa mbunge wa Rais Dr. Mwinyi na Mheshimiwa Dr. Samia, tunatengeneza mafiga matatu yanayopika chakula kikaiva. Ukiliondoa figa moja ukabaki na mawili, huwezi kupika chakula, mambo yakawezekana. Sisi wewe